Naam, karibu tena mtazamaji. Kimekuwa kipindi kifupi cha mapumziko na nimeweza kurejea tena. Asanteni sana kwa wale ambao wanaendelea kuwasiliana nami kupitia mitandao zetu za kijamii. We are live on Facebook and on YouTube. Na bila shaka unaweza kutufuatilia pia kupitia nambari zetu za simu 0721 899 899. Ni nambari ambazo unaweza kuzitumia katika mawasiliano, na pia nambari nyingine ya simu ni 0700 899 899. Unaweza kuitazama pale katika runinga yako pale na kuweza kutuma ujumbe ambao uko nao. Na bila shaka hii leo nina habari njema kwa wafanya biashara katika kaunti ya Nakuru. We have a BT Expo. This is a business exhibition ambayo inafanyika kuanzia siku ya kesho pale Rift Valley Sports Club here in Nakuru County, na itakuwa inamalizika ama inatamatika siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi huu wa tatu. Na kwa wale ambao wanajiuliza ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea pale, activities, we have exhibition, conference kwa wale ambao watakuwa ama ni wafanya biashara, kwa sababu kila mmoja ameweza kukaribishwa, uwe mfanya biashara ama usiwe mfanya biashara ama una malengo ya kuweza kufanya biashara or you own a business, unaweza kufika pale na kuweza kuhakikisha kwamba unaelezea wageni ni biashara ipi ambayo unaifanya pale in terms of exhibition. Na pia vile vile there will be a conference activities, mafunzo yatakuwepo, na bila shaka kila mmoja ameweza kukaribishwa. Workshop, networking and then product demonstrations ni yale ambayo yatakuwa yanafanyika kuanzia siku ya kesho hadi siku ya Jumamosi, from date 5 to date 7 this month. Na bila shaka kwa wale ambao pia wanapenda kuburudishwa, there will be entertainment or rather entertainment activities pia zitakuwa zinaendelea pale, and I'm sure we have that video ambayo inaelezea zaidi kwa kile ambacho kitakuwa kinafanyika kuanzia siku ya kesho. That is an BT Expo here in Nakuru County. Let's have a look at the video.
We are at Rift Valley Sports Club today for the upcoming event which is scheduled to take place this week from Thursday 5th to 7th Saturday. This is BizLink Trade Expo, which will be happening here, and preparations are underway. As you can see from the background, the team that is working on the setup is already here, and we are just here to emphasize on welcoming everyone to attend this exhibition. It's a multi-sector business and industry exhibition which is bringing together all business categories. We'll have manufacturers here, institutions, banks, SACCOs, people in fashion business, hotel and tourism, hotels and tourism, hospitality, sorry, and tourism. So you are most welcome to come and see what will be happening here.
So Bloom will be here on that day. They're the main sponsors of this event, and actually they know the impact and the importance of the event that is taking place here. And I just want to tell you that we shall have our specialists who will be visiting. We shall have general body checkup. The world-class specialist will be here on that day. So we welcome all of you to this event. And also I want to tell you we have another project at Bloom Hospital called Bloom Mama, which has helped mothers all over the county and even beyond Nakuru and large.
My message is to Nakuru people and traders is that this is our county. We should be embracing this kind of platforms because they are meant for our good. It is a platform that is bringing new ideas, new businesses, and it's a good platform for us to come and network, see what is coming to in this region, because most people go even to China to see this kind of platforms. So instead of us going to China, and we can bring it here and other places for people to come and network.
Wanaandaa mkutano huu ambao unafanyika ama utakuwa unafanyika siku ya kesho hadi siku ya Jumamosi tarehe 5 hadi tarehe 7 mwezi huu wa tatu. Na nitarejelea tena, niliweza kueleza kwamba kuna yale ambayo yatakuwa yanafanyika pale, like for example there will be an exhibition na pia vile vile conference activities, workshops activities, networking, product demonstrations and entertainment. Na kwa wale ambao wanajiuliza iwapo wanaalikwa katika mkutano huo, mkutano huu ni wa kila mmoja. Kuna wafanya biashara tofauti tofauti ambao watakuwa wanafika pale, na bila shaka watakuwa wanaeleza, they will be showcasing their businesses, na bila shaka kuna yale ambayo utakuwa unajifunza pale, uwe mfanya biashara, usiwe mfanya biashara, ama una mawazo ya kuweza kuanzisha biashara, basi unaweza kuingia katika mkutano huo. Registration still ongoing, na unapata kwamba they are targeting at least 100 people, business owners, na pia kwa wale ambao wana mawazo ya kuweza kuhakikisha kwamba Wanafanya biashara. Mkutano huu.